Kila palipoharibika Mwenyezi Mungu apatengeze. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni. Kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie. Usipotekeleza ni dhambi, lakini tumekatazwa zaidi tusiyafanye katika miezi kama hii ya nafsi yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni dua yake kila leo kwenye mihan kazi. Mtu hajui kupika ukampa kazi ya kupika, au hajui kukipika kile, yeye ni mpishi wa mapiza na mabaga, mwambie kupikia sima na wali, hajui, ajua vyakula vya kijingajinga. Dhulma. Kadhalika kazi tofauti tofauti, unampa mtu waziri wa samaki, samaki mwenyewe hamjui huvuliwa vipi, hupatikana vipi, hupatikana wapi. Ende aje atuambie sasa wale samaki wa uono hawafai kuvuliwa kwa sababu wadogo, ngojeni wawe wakubwa, watakuwa lini? Kina omena. Hajui miskini. Haumpe mtu kazi ya forest akwambie mikoko isikatwe kwa sababu yamalizika, ilipandwa lini, nani apandao mikoko? Kutoelewa. Mpe mtu kazi ya barabara, yeye siku zote kuanzia udogoni babake akisafiri na yeye na ndege, kweli atajua ubovu wa barabara, atajua ubaya wa barabara, atajua umuhimu wa barabara. Umpe mtu kazi ya usimamiaji wa maji, ye mwenyewe kuanzia azaliwe hunwa mineral water, atajua kama watu hunwa maji ya chumvi, huoga maji ya chumvi. Yaani walioko baharini huoga chumvi na walioko mjini huoga chumvi. Umekuwa huna haja mtu akwambia bwana twende tukaoge baharini, mwambie mimi nyumbani ninayo maji ya chumvi. Haya husababishwa kuweka kitu sio sehemu yake. Yeye yule alowekwa, lau ukamwambia bwana nyumbani kwangu kuna tatizo la electricity, atakwambia mimi sijui, si position yangu. Wewe mpo kazi kubwa zaidi hiyo, kazi ya wiring tu hujui. Akubali kwa sababu pale nikuchezea kifo. Sasa dhulma ni ima wewe ukieke au wewe ujieke, hata yule alopokea. Na hii ndio tuna dhulma kubwa sisi huko Afrika. Mimi sizungumzii nchi, nazungumzia continent Afrika. Dhulma tulionayo Afrika, tuna dhulma kubwa katika uongozi. Kivipi? Ewa, sikizeni makini. Utakuta wanaosoma sekula skuli, mashule, ngepata mtu hapa ambaye kwamba azijua hizi, wakifanya mtihani yule alopasi huambiwa amepata gredi A, wa chini yake ni B, kuna B plus, sijui kuna B plus, kisha kuna B minus, almuhimu B. Wakitoka B wanakuja C, wakitoka C D, wakitoka D E mpaka Z, sio E mwisho. Haya, sasa hawa walopata hizi grade ni ngapi? Tumezipata tano. Wanaopata A specializing yao mara nyingi ni udaktari, engineering, pilot. Sana pilot, mapilot na madaktari, hii ndo sana. Au kuna nyingine? Nisaidieni, mimi sikusoma skuli. Ha? Engineer, law na nini? Account ni A. Account hawako kwenye A.
A mara nyingi wanaosomea A ni madaktari na mainjinia, mapilot hawa. Sawa, hatwende tosha. B watu gani? Ndolo B na nini? Walimu. Walimu kutakutajia daraja yao, subiri. Walimu wamekosea budi. Ehe, business E. C sio A B C. C ni nani? Ha? Nasi, walimu, business management, administration. Kadhalika wabunge, magavana. Ehe, tukitoka hapo D, polisi, wanajeshi. Tukimaliza hapo D. D sasa ni hawa kazi za bila haula. Kuna ambaye kina sisi hatuna A wala D, wazee wa mtaa, wazee wa mji, wazee wa mlima, wazee wa shimo, si ndio? Si ndio? Sasa huku Afrika nasema kwa jumla, hawa wa mwisho ndio wanaowahukumu hata wale wa A. Mzee wa mtaa amesema, mzee wa mlima ameamua. Sasa faida ya mimi kusoma ikiwa maamuzi yatakutoka kwa watu hawakusoma kabisa? Sijui mmenifahamu hapa. Yaani mtu amekuwa educated akapata A tena kwa katika masomo yote, haja kuamuliwa na mtu hajapata hata hiyo D. Umeona tatizo la kwanza. La pili, huyo alopata A, huyo alopata B, huyo alopata C, huja kahukumiwa polisi na wanajeshi. Wao ndio wanapelekesha mambo. Ya tatu, huyo alopata A na B, kuna alopata huyo alopata A, sasa huja hawa madaktari sijui wale watu ambao kwamba ni perfect, waja wakawapelekeshwa na wanasiasa. Ha? Basi wanasiasa ndio wapelekeshao. Sasa faida ya kwa alopata A apelekeshwe na mtu alokuwa chini yake, iko wapi kima cha elimu? Sijui mnifahamu mimi hapa. Wenzetu wazungu, Kazi muhimu ni nini? Ni kumtengeza mtu ualimu. Huwezi kuwa mwalimu kama hujapata A. Wewe utakwenda kutengeza watu. Ikiwa mtu leo hawezi kutengeza ndege mpaka awe amesoma kisawasawa, kwa nini watengeza watu wawe wajinga? Sijasema walimu ni wajinga, lakini je, wako walimu waliopata A wakasomea ualimu? Mwalimu mara nyingi ni ule afelio. Sasa ndo ngoja mimi niende kozi na mimi niangamia niwe nani? Mwalimu. Kinyume na sisi madrasa, madrasa huwezi kupewa kazi ya kusomesha ila wewe umefanya nini? Umehitimu. Kwa sababu wewe utasomesha, wewe huziponda ponda. Maanake kuna wengine hawazipondi, huziblendi haswa. Hatopewa kijana kumsomesha. Hakuna mwalimu ampao kijana. Na ndio ukaona sisi kwetu Amu ni nadira kumpata Shekhe Mzuka, sababu watu hawatokubali, shati wa kuyua kwamba wewe umesoma zikasomeka. Lakini skuli angalia za kikwetu, tutarajia wanafunzi waliofaulu kutokamana na walimu ambao wao hawakufaulu. Mimi natoa ni mifano tu. Sasa dhulma ilikuwa sisi tuangalie, ilikuwa wapo Apigao ndo apewe nafasi ya kwenda kuwa mwalimu, na walimu wawe na mishahara mikubwa. Wajua law ni kitu cha kufahamishwa tu, ni vitu maalumu tu. Law haingii katika kila kitu, ni vitu maalumu tu. Na leo sisi kweli huhitajia saa ingine ukamwambia tunahitajia wakili, ni kwamba sharia zenda kwamba mpaka awe wakili. Lakini angalia Uislamu, Uislamu yahitajia ufahamu. Tukiwa na kesi Kiislamu, anayefahamu anaruhusiwa kuizungumza hiyo kesi. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Walikuja watu nje wakawa wazozana, usema hivi, usema hivi, usema hivi. Mke wake akamwambia, ya Rasulullah, kuna watu hapo nje wana utesi. Mtume akatoka sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza alichowaambia, innakum takhtasimuna fiya, nyinyi mwaja kuleta kesi kwangu mimi. Walaalla ba'dhukum alhan bihujja min ba'd, henda ikawa kuna katika nyinyi ni hodari kutoa maelezo. Yaani kuna watu ni mahodari kutoa maelezo hata kumshinda ule wakili, lakini kwa kuwa protocol za kiserikali haruhusiwi mpaka awe wakili. Wewe angalia hizi protocol za kutekesha. Yaani mimi wakili ana haki kuniuliza, mimi sina haki? Si dhulma hiyo? La, niulize na mimi nikuulize. Nakumbuka kisa kilitokea, lakini wakati ambao kwamba mahakama ilikuwa ina uadilifu, kama wewe wakili waweza kumuuliza na wewe waweza ukaulizwa. Wakili alimuuliza shahidi mmoja, alitoa ushahidi kwamba hii nyumba ni ya fulani. Wakili akamuuliza, wewe hiyo nyumba? Hebu nielezee. Akamwambia ile nyumba ina ngazi nje. Wazijua idadi ya hizo ngazi za nje? Akamwambia sizijui. Hawe wajua vipi? Yule bwana akamwambia jaji, na mimi naomba nimuulize huyu wakili, wewe uko mahakama gani? Akamwambia fulani. Wewe jua hii mahakama hizi ngazi ulioingilia kotini ngapi? Hazijui. Yeye upanda siku zote, kwa sababu lengo mimi mwenye nyumba weza asijue ngazi zake ni ngapi. Hapa wako wenye majumba si sana, pengine wengi wenye nyumba za kukodisha, lakini hiyo nyumba ya kukodisha wewe wajua ngazi zako ngapi? Sijui. Mimi upanda siku zote ngazi na kushuka, lakini ukiniuliza ngazi za pale kwako tu kupanda mpaka ufike kwako, ghorofa ya 3 mpaka ya 4 ni ngapi? Sijui, sababu ni kitu sicho kitakiwacho. Sasa angalia dhulma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, henda ikawa kuna mmoja wenu ni hodari, ana ufasaha, anaweza kutoa maelezo mpaka ukashangaa. Yaani kuna watu waweza kutetea kisokoa chake mpaka ukasema, ah, jamani mtamdhulumu, mpeni mwenyewe haki yake, kumbe si chake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi ni binadamu, nitatukua maelezo, lakini maelezo yangu hayakuhalalishi kisokoa chako. Mimi nikatoa hukumu hii haki ya fulani, ukasema Mtume mwenyewe amenipa. Ujue mimi nakukatia moto, nakupa kipande cha moto, ima ukichukue au ukiache. Sasa moja katika dhulma tulionazo ni kupeana kazi kwa wanao ambao hawastahiki, hawajafikia level ya kuwa wao waweko hapo. Au dhulma ataaddi anil haqi ila albatil, ni kutoka kwenye haki ukaenda kwenye batil. Au waweza kusema atasarrufu fi milki alghair, ni kutumia katika miliki isokuwa yako. Wa mujawazatul haddi, na kupita mipaka. Kupita mipaka katika jambo lolote ni dhulma, ila likiwa lile jambo la kheri halina kupita mipaka. Lakini ukatumia katika kitu sicho chako ni dhulma. Kuna watu kwambia mali ya umma, hakuna mali ya umma wafaa kustahiki kuyatumia, kuyafuja, kuyatumia ovyo ovyo. Mahala pa milioni 3 wewe ukaandika milioni 4.
Sema meongeza nne, mimi sufuri tu. Sufuri ikianzwa na sufuri haina neno, lakini sufuri ikiwa kuna namba nyuma yake hatari. Sufuri, mtu akakupa sufuri milioni, amekupa nini? Sufuri. Lakini mmoja akasema mimi kabla hizo sufuri sita nimejitolea mwanzo eka moja, zilipokuangaza sasa, umeona imekuwa hatari. Ndio pale kwenye ibada ukaambiwa ibada zote malipo yake sufuri, namba yake ni ikhlas. Sijui mmenifahamu? Wewe swali, wewe toa darasa, wewe toa khutba, thawabu zake ni ngapi? Sufuri. Namba ikhlas. Faman kana yarju llaha, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Hapo ndio ikhlas. Umewekwa mahala ni accountant, seme taka kupiga dafarau, hakuna dafarau, dhulma. Kitu cha kununua kwa shilingi 10, nunua kwa 10. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wardah, mke wake alilia ataka Idi iko karibu, kama wanawake wetu Idi yao, takapazia. Alikwambia Idi atakapazia? Leo mmemwona mwalimu wangu hapa, Mungu ampe afya na uzima, nimefurahi sana. Idi sijui yataka, hey, Idi yataka nini? Idi haitaki lolote, yataka wewe ufanye ibada. Lakini wanawake atakwambia kutaka na pazia, kutaka na makeki, kutaka na wao wapi wenye kula, kisha wao wenyewe hulalamika watu hawali. Hey, watu hawali watoka kufunga. Na watu siku hizi wote wamekuwa na sukari. Wewe utakuandikiza makeki tu. Pikieni mihogo. Angalau punguze punguze. Sasa subhanallah, huyu Sayyidina Umar akamwambia pesa sina, hakuna pesa zilizoko za Baitul Mali. Fikiria Sayyidina Umar wakati huo ndio Amirul Mu'minina, yani kitu chochote cha Waislamu aweza tu kumwambia accountant, hebu lete kadhaa mali ya Waislamu, utatukuaje mimi? So mke wangu ataka tu zaidi? Hakuna. Kitamaka Sayyidina Umar baada ya siku fulani amemuona mkewe menunua kile kitakanacho. Ah, umetoa wapi? Asema zile unipaza hupunguza. Wewe unipa shilingi 100, mimi hutumia 80, 20 ufanya nini? Uweka. Kumbe 80 ya kutosha, kuanzia leo 80. Ikamtongea. Kwa sababu mimi nikikupa 100 kutoka Baitul Mali, kumbe mimi sistahiki kutukua 100. Hakuna masala tukua uweke na akiba. Wajua wewe utakaye kesho. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifatu Rashid, wakati watoto wake imekurubia siku ya Idi, wamekuja wanalia, baba wenzetu wameshanunuliwa nguo zaidi. Wajua watoto wao hawana hamu ya Ramadhani. Ukisikia Ramadhani kwambia Ramadhani alafu Idi, hey, yeye Idi ufurahi kwamba atapata kununuliwa. Lakini haya ya zamani, siku hizi watoto wamekuwa kununuliwa kila siku nguo. Wazee wetu miskini walikenda mbio. Ndipo pale mimi nikawaambia ni suala la uzuka, mtu aseme siku ya Idi hufaa siku ya Idi kumsomea babako hitima. Kama alikuwa hayo ungempelekea nini? Keki, halua, nguo, si ndio? Hako sasa uko kaburini utampelekea nini? Ndio kuuliza siku ya Idi, mbona kuna watu siku ya Idi mpaka wamfanyie wahusishe dua. Kwa nini wewe huulizi siku ya Idi? Kwa nini watu wanunue nguo tu siku ya Idi? Sasa nguo za babako, baba uko kaburini, mama uko kaburini, nguo zake ni zipi utakazo kumpekea? Dua. Mungu ajaze kheri wale watoto wazuri wenye heshima na wazazi wao. Siku ya Idi wakitoka msikitini mwanzo henda ima wakaketi msikitini pale pale wakawatunukia dua, wakaendea makaburini wakaenda wakawatilia Fatiha. Mungu ajaze kheri. Lakini sasa wewe umezaa jana, yeye hafanyi na hukataza na watu. Subhanallah.
Kweli Mwenyezi Mungu alituambia tuombe, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin, kitulizo cha mato. Sasa Umar ibn Abdul Aziz hana senti, mshahara bado mpaka Ramadhani ishi, amekuja kwa accountant, bwana nikopeshe, nikilipa, ukinipa mshahara utafanya nini? Utakata. Umar ibn Abdul Aziz ndio governor, wewe ni accountant, lako wewe kufanya nini? Hajakwambia angalia mpango niangalie dili. Wewe nipe umshahara wangu nikatie. Lakini swala alimuuliza, una uhakika utafika mwisho wa mwezi ulipe? Accountant amuuliza governor, una hakika utafika mwisho wa mwezi upate kulipa? Amwambia basi tosha, tosha. Umar bin Abdul Aziz amerudi nyumbani. Watoto vipi baba? Amwambia wanangu, ima musubiri tuingie peponi pamoja, au nikafanye vyovyote mpige da Farao niwaletee nguo mufurahi, lakini babenu ende motoni. Akamwambia la baba, tutasubiri tuingie peponi pamoja. Angalia namna gani twahitajia kiongozi kama Umar ibn Abdul Aziz na accountant kama huyu wake na watoto kama Umar ibn Abdul Aziz. Accountant atakwambia sawa, niandike ngapi? Andika 20, wewe mbili tukua chai. Si 20 hii shilingi. Yaani ukianda 20 ongezea sufuri ngapi huko utajaza wewe. Leo utaona kuna masemina kadhaa wa kadhaa, pesa tumbi nzima zapotezwa kwa jambo ambalo kwamba la yusminu wala yughni min ju'. Hujui faida yake yarudi nini kwa wananchi. Leo utakuta watu usafiri wakirudi hawana elimu hata moja walioletea walioisoma kule nje, na kwa pesa za serikali. Dhulma. Sasa dhulma ziko ni kutaaddi, dhulma atasarruf, kutumia katika milki isokuwa yako, maadamu kitu si chako. Ama mtu kwa chake haulizwi. Si tutakwambia ona, mtu kwa chake haambiwi amedhulumu, huambiwa amefanya israfu. Kuna tofauti. Chako mwenyewe, yani wewe embe bwana, nipe embe moja, ukampa mtu 1000, boss chanji yako, mimi nanunua embe kwa 1000, tutakwambia umedhulumu? Kama na mimi pia ninauza nyama embe, nikamwambia ndo kwangu, si bojo hilo. Kuna wengine hununua marungi wakamwambia na ule sadaka hiyo. Kuna sadaka kwa ajili ya marungi? Lakini za motoni kule kwetu amu kuna msemo unena za maini ufia maini na za motoni ufia. Mungu ana ghera, hataki cha haramu ukitolea sadaka. Ndio ndo kumpa sadaka Meru. Na kuna maskini tele. Subhanallah. Kuna wagonjwa tele wahitaji kulipiwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa Allahu yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika system aloumba alioiweka Mwenyezi Mungu kwamba kuanzia alipoumba mbingu na ardhi alijalia kuna miezi 12. Hii ndio system ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye hii miezi 12 akatuambia minha arba'atun hurum, minne ni miezi mitakatifu. Fala tadhlimu fihinna dhalika ad-dinul qayyim. Dini iliyokuwa ilolingana ni hiyo, hisabu miezi 12. Lakini sasa kwenye hii ni miezi minne kuna nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini. Wajua ukimdhulumu mtu umemdhulumu, lakini dhulma wewe wajidhulumu wewe mwenyewe pia, hata nafsi yako si dhulumu. Nini maana ya kuidhulumu nafsi yako? Ulikuwa waweza hili jambo ni katika ibada, ujue namna ya kulifanya litakiwavyo, usijifundishe, umejidhulumu. Ni wangapi leo waswali hawajui namna ya kuswali? Ni wangapi leo waoga janaba hawajui namna ya kuoga? Ni wangapi leo watawadha hawajui namna ya kutawadha? Wanawake na wanaume. Kwa sijui. Mtume swalla sallam aliwaambia wale maswahaba, Hatukujua ya Rasulullah. Akamwambia, afala saaltum idha uyitum, kwa nini musiulize mlipokuwa hamujui? Innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Eka mimi sijui, mimi sijui. Alikuja mbadui, mtu wa mashamba, kwa Mtume swalla sallam kuuliza masala. Ana makucha kama wanawake wa kwetu. Maana siku hizi wanawake ukiona wamekuwa kama maigal, mikucha mirefu. Mimi si huyu wale wanawake wenye kuweka makucha marefu hutambaie. Subhanallah. Yaani wewe ukiona ukucha ukijikuna tutajua wajua mara nyingi sengine mtu usahau, amekuwa mashughuli, hana nafasi ya kukata kucha, lakini wakati akijikuna hupata fahamu, kucha zimekuwa. Sasa wewe kuna kwenda haja kubwa na una kucha. Subhanallah. Ha? Ni alama si wasafi. Si wasafi. Kwanza kuna maneno watu nena kwamba mwanamume ndo hafai kuweka kucha. Hakuna sunna ya kuweka kucha kwa mwanamume wala kwa mwanamke. Wengine tu weka kidole kidogo cha alikwambia weka kidole kidogo kwa kucha nani? Hakuna kuweka kucha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu aje kusoma kwenye dini na ana makucha utafikiri ni mnyama. Si angepunguza zile kucha zake? Sasa dhulma ya nafsi ni kuwa kuna jambo katika dini ima ni haramu na waweza kulijua, usitake kulijua. Leo ni wangapi wameacha wake zao hawakuwaregelea, kisha wakakaa wakaona si bado hujaolewa, wakawawaishi. Kuna watu nawapa fact, ukweli, wameatana zaidi ya mara 30. Nini? Ati kisingizio au hasira zake ziko mbele mbele, yuasema tu yeye hakusudii. Yake kuna maneno ukiyasema hakuna, haihitajiwi nia. Kuna maneno ukiyanena hayahitaji nia, mafumbo ndio yahitaji lengo na madhumuni. Lakini mwambie mke, wewe bwana usinikere, nishakuacha. Ati nia yake sikumwacha, alikuwa ni kumwambia tu. Kumwambia tu, ndio umemwambia tu. Mara zaidi ya 30. Na tusitosheke, wallahi wamezaa katika hizo kila mara hizo na huzaa. Zaa na haramu. Mazao na haramu. Kila mmoja ajikae afikirie. Usiogope kwenda kuuliza. Shekhe, mimi kweli bwana, mimi nina hasira hiyo, mimi na mke wangu mara nyingi. Wajua, angalia talaka ubaya wake, si lazima umwambie mkeo. Yaani wewe ukakaa tu, ule mwanamke amenikoma hapa, mimi nishamwacha. Uko mkeo? Hako, ameshaachika. Sasa ni wewe utafute njia ya kufanya nini? Kumfikishia. Kwani wewe ukisema bwana, mimi mmeamua kumpa yule Sheikh Izzuddin, yaani ni mfano hautotokea, kumpa Sheikh Izzuddin nyumba. Kwa hiyo ile nyumba moja nishampa yeye. Yeye mwenye Mungu amemjalia na majumba kadhaa, akasema nyumba yangu moja nishampa, ni yake Sheikh Izzuddin. Mimi siko. Ni yangu si yangu? Ni yangu si yangu hiyo? La, la, hunitakia hata kupewa. Wewe unipi na mewa. He, hauweza kunipa kweli? Kwa nini si yangu? Hakuna maandishi. La, ni yangu. Hii hailazimu, yani mimi naweza kumwambia tu sitaki. Lakini wewe ukisha kusema bwana, hii shilingi 100 ile kwa mfukoni ya shekhe leo. Nishampa shekhe. Hii nishampa nani? Shekhe, khalas. Ni sasa utafute njia ya kuweza kufanya nini? Kumfikishia. Si lazima ule shekhe mpaka awe kwamba shekhe nimekupa hii 100 waitaka? Tumefahamu vizuri hapo. Kwa hiyo wakati unaposema ni kama pale mtu anasema hapo, shamba yangu mimi nimeitoa lillahi taala, imetoka ikutoka? Utangoja Mungu akwambie hoyo nimekubali. Hakuna, kwisha. Na unaposema nyumba hii nimempa shekhe, ndio umempa. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo dhulma ya nafsi, hapa ndipo watu wengi wanajidhulumu. Lakini Kidogo tuingie katika aina za dhulma. Unajua aya zilizotajia dhulma ni nyingi sana. Dhulma wanazuoni wamezigawanya kwa vigawanyo vitatu. Asema dhulmun la yughfar, kuna dhulma haisameheki, nayo hii ni shirki. Ya bunayya la tushrik inna shirka, ukishirikisha khalas, ukishirikisha husamehewi mpaka uombe msamaha. Mtu aweza kuwa mshirikina lakini akiomba msamaha Mungu inna Allaha la yaghfiru an yushraka, hasamehi, yani hakusamehe bure bure na wewe ni mshirikina, lakini atakusamehe na wewe ni mshirikina ukimwomba msamaha. Kuna tofauti. Kuna watu kwambia mshirikina hataki omba msamaha. Hey akhi, al-kufru al-islamu yajubu ma qabla, Uislamu hufuta yote. Ya akhi, kuna sahaba hakuwahi hata kuswali raka moja, alisilimu wakati wa zita za Uhud, akaenda akapigana, akafa, akaingia peponi. Hakuwahi kusujudu hata sijida moja, kwa haisi kamwe kusujudu duniani. Yeye ibada aliyoifanya ya jihadi tu, silimu hapo hapo jihadi, naye akatoka na mtume kwenye zita za Uhud akauawa, akaingia peponi. Si tukekene mpaka sasa na hatujui tuenda wapi. Mungu ajalie tuegeshe salama. Kwa hiyo mshirikina akitubia Mungu atamkubalia toba yake, wala hakuna namna ya kumwambia mtu wewe Mungu hawezi kutubia. Shirki la yughfar illa bil istighfar. Manake kuna dhulma haisameheki hivi hivi mpaka uiombe msamaha. Ndio tafsiri yake. Tumefahamu vizuri hapa. Haya, ya pili, wa dhulmun la yutrak, kuna dhulma haiachiki. Sema basi imeshapita muda mwingi, mimi hata siko tena kwenye hicho cheo, mimi siko tena, mimi si accountant tena, mimi si shekhe tena. Maana kuna mashekhe na sisi hula mali ya misikiti. Sisi kunena ma accountant tu, sisi hula mali ya Mungu haswa. Subhanallah. Yaani kuna watu hula mali ya Mungu. Yaani huyo ala mali ya Mungu sijui ameamua nini na Mungu. Jagina huyo. Yaani kuna watu hula mali ya misikiti. Subhanallah. Wa dhulmun yughfar, na kuna dhulma ukifanya, yani ukitawadha ishasameheka. Wajua kuna madhambi mengine haina haja hata wewe useme astaghfirullah. Kuna vitu Mungu ameziweka kazi yake ni kufanya nini? Ni kukufutia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Mwenye kutoka kwenda msikitini, wewe ametoka tu kwenda msikitini, hainui guu ila huinuliwa daraja, haweki guu ila hufutiwa dhambi. Wewe ndio msikitini. Kisha kuna wengine wasiokuwa na akili kwambia Mtume hufuta dhambi, kwenda msikitini hufuta dhambi, kwenda msikitini na Mtume bora. Hana akili huyu. Hadithi ikaendelea akasema mwenye kutawadha yale maji hayashuki kwenye uso ila hushuka na madhambi ya uso. Sasa maji ya udhu tena ya kisima ya chumvi hufuta dhambi. He Mtume, wewe una akili kweli? Yaani ataka paka hadithi ambayo kwamba Mtume hufuta dhambi. Ya akhi, maji ya udhu hufuta dhambi. Subhanallah. Yani udhu sima ya zatanga kwa nena metawadha na maji ya Zamzamu, maji ya shibwa hayanwiki. Ati yao to haraka haraka. Zamani watu wakipenda kuya kuoga hapa, sasa kila mmoja anaona kama huyo kuoga pwani. Kuna na dhulma automatic yafutika kwa. Umeona wewe unaposalimiana na mwenzako mkapeana mikono, futika madhambi. Kuna madhambi huondoka. Unapoonana na mwenzako ka smile, asalamu alaykum. Unaona kuna watu wengine utafikiri gari la jeshi. Wewe yakhi, angalia Mwenyezi Mungu alitunda meno akaweka hapa. Angeweka kwenye sehemu za asiri ingekuwa lazima tuyastiri, lakini aliweka hapa ili ifanye nini? Yaonekane. Kuna watu huyaoni meno yao bwana. Hela penda kutabasamu. Wajua moja katika lenye kupunguza stress ni kupenda kutabasamu. Moja katika lenye kupunguza stress, kutabasamu, kutafuna pefu. Wewe na wale watu sana upenda kutafuna pefu, huyo Stress tele. Sasa ingawa kitafuna tafuna katiti, hapati kushughulika ile akili yake. Kutabasamu, utasha furaha. Achia nafsi wenyewe kukwambia. Na Waswahili kukwambia raha jipe wa. Sasa dhulma isosameheka ni dhulma ya kushirikisha Mwenyezi Mungu. Dhulma isiyowachwa ni kumdhulumu mwenzako. Nenda Maka, ingia kwenye Alkaba, toka, nenda Arafa, nenda wapi, umemdhulumu mwendo mpaka umwombee msamaha. Umechukua haki ya mtu mpaka umregeshe. Angalia hadithi ya hatari. Mtume swalla sallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna mal muflis? Nyinyi mwamjua muflis ni mtu gani? Masahaba wakamwambia bila shaka ya Rasulullah, muflis ni mtu ambaye kwamba deni imezidi yale mali yake, huyo ameshafilisishwa. Kizungu usema huitwaje? Bankrupt. Yani mali alionayo yana ana milioni 1, adaiwa milioni 2, ana kitu huyo? Huyo huambiwa ni wali deni mtuzi kardha, hana chochote. Na wengi hawamuonao ni mali ya mabenki tu. Mara ndio ukaona watu siku hizi nyee nyeupe huwatoka mapema kwa madeni. Wakienda kiambiwa tena kuna benki za Kiislamu. Sikiliza, mimi nikupe kadhia, nikupe khulasa katika masala haya. Uislamu umekuja kuondosha dhima za madeni katika shingo. Benki yoyote, mimi nakwambia benki imekuja kututia dhima katika ni Uislamu ono. Angalia Uislamu wakwambiaje? Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila, akiwa hawezi muate mpaka atakapoweza muate. Huko nkukutia dhiki nkukupa nafasi, huko nkukutia dhiki au nkukupa nafasi. Sema lakini bana, sasa utaitoleaje? Kwa nini kukopesha ni lazima? Lakini ukishakopesha usimtiriri. Wallahi kuna watu wengi utasikia baada amekufa sema, Izudin, marehemu alikuwa anamdai, mmemsamehe. Hilo deni lako ndio lilomuua. Kila akikuona ungemsamehe uko hai. Yake kuna watu miskini hawali hawalali kwa kukumbuka fulani unani yamdai. Ati sasa mmemsamehe, naenda kafuate kule aliyopo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muflis si wewe mumjua nyinyi. Muflis ni mtu alikuwa akitoa darasa sana, ni mtu alikitoa hutuba sana, ni mtu alikuwa akifanya biashara sana, ni mtu alikuwa na majumba sana, ni mtu alikiswali sana, ni mtu alikifunga sana, alikienda umra kila mwaka. Lakini miskini huyu amemtukana, huyu amemsingizia, huyu amempokonya, huyu amekula chake, amenyang'anya ardhi pale akasema ni yake, amebadilisha title deed, amebadilisha computer error, akala mali ya watu. Sasa anazo swala tena, huyo anazo swala nyingi, anazo saumu, anazo hija, ana sadaka, ana na misikiti imejenga na madrasa. Lakini jaa waqad shatama hadha, akala ala hadha, ghasaba, katukuliwa. Huyu hakudai. Sasa wewe wadaiwa na kaunti nzima, utakuwa hiyo siku hiyo? Ikiwa wadaiwa na mtu mmoja mambo kazi, ikiwa wadaiwa hawadaiwa na nchi nzima. Sijasema wanaotawala kaunti na nchi wanadaiwa, sijui. Na siyasema mambo ya hapa Kenya. Mimi mara nyingi nikizungumza zungumza nchi jirani zile za kule mbali kosa. Subhanallah. Haya, itukuliwe. Zimemalizika, thawabu zimekwisha. Asema thawabu zimemalizika. Sasa kuna watu miskini walikivuta bangi sana, kuna watu walikuwa wakifanya maasi sana, wamepata ofa. Huyu amekula mali yao, wewe umekula mali yetu. Sasa thawabu huna, fanyeni zile bangi alovuta huyu na lile tembo alokunwa yeye na ule uzinifu alofanya yeye, mpeni huyo. Ah, mimi sikuzini. Ah, wewe ulikula chake na wewe sasa Mpokee, msaidie yeye. Yeye ndo alozini na yeye ndo hukupa yeye dhambi. La ilaha illallah. Hela, angalia ni hatari ya kudhulumu. Yaani mtu amefanya maasi siku zote, wewe umefanya ibada siku zote, huna cha kumpa yeye, akupe yeye madhambi. Wewe tena ulikuwa mkali, mimi mambo ya kuzini sitaki, mimi mambo ya kufuta mabangi na kuna tembo sitaki, lakini kumbe wataka dhambi zake. Subhanallah. Nimalizie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna watu wamedhulumiwa, hamu yao wao ni kuona mbona Mwenyezi Mungu hampatilizi huyu, mbona wale wamedhulumu sana hapatikani na lolote. Nakumbuka siku moja nilielezea hapa, mbona Waisraeli wayafanyayo Mungu uko wapi? Nimewambia mimi Mtume swalla sallam alikerwa Madina, Maka, akawaombea watu, baada ya miaka 11 ndio dua ikajibiwa. Wewe taka hapo hapo. Kuna bwana mmoja siku moja alikwenda kiongozi kwa mtu kumuomba kitu, basi mwanawe akamwambia, baba fulani huyu, mathalan nene shekhe huyu bwana, shekhe Washibu bwana huyo, msikilize bwana, muondoe. Yule bwana akamwambia, Mtume aliomba mpaka kafura miguu, ngamu atayafura kidole tu. Nataka kupewa hapo na hapo. Mtume aliomba mpaka miguu ikafanya nini? Kafura. Hoyo hata kidole hayafura, ataka kidhiaje? Takuwa peponi hapa. Sasa kuna watu usema vipi, sisi tumeambiwa bwana, dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi, si ndio? Wanazuoni walikuwa wakisema sina kitu ninachokiogopa kama dua ya alomdhulumu, alodhulumiwa. Asema kwa nini? Kwa sababu ule uliomdhulumu akwambia mmekuatia Mungu, manake mimi sina uwezo. Sasa wewe wa kupambana na wewe ni Mungu, hawewe waweza kupambana na Mungu? Na kuna watu ukimwambia mmekuatia Mungu, wameona hatia yoyote. Subhanallah, walikuwa tukiogopa sana. Sasa tuambiwa kwamba hawa wenye kudhulumu hupita stage nne. Nitazipita kwa haraka haraka. Stage ya kwanza, Mwenyezi Mungu huwapa muda, hasa pengine atatubia, hasa atabadilika. Stage ya kwanza Mungu huwapa nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa umli lahum, wape muda, inna kaidi matin, wapewa muda. Stage ya pili al-istidraji. Istidraji ni wewe ufanye jambo kuona, yani ni wewe uishi maisha kuona Mungu akupenda, ulitakalo huwa, ulifanyalo limenyoka. Hatari. Yani wewe hupatikani na mtihani wowote, na wewe wajua kwamba kuna dhulma umefanya. Nini? Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum min haythu istidraji. Sehemu stage ya tatu atazyin, ni kupambiwa mabaya mpaka ukaona ni mazuri. Yaani kuna watu leo kwa mfano sema bwana, watu tuwafariji vijana, tutawaletea mwimbaji. Yeye ukwambia amewafariji. Yaani wewe angaliani hawa na siasa, watanisamehe, hawana ya mambo ya maana, atatuletea mwimbaji, hata kuna mwimbaji atakuja kuanzia asubuhi. Yaani wewe ukitoka pale una shilingi 10 nga? Wewe una matatizo 100. Ukienda kwenye mwimbaji mpaka ukitoka, limekusaidia nini ile? Kwambia anga umetutuliza roho. Tuliza roho kwa madhambi? Hoko nkutuliza roho, hoko nkurusha roho, hoko nkuipaza roho. Hoko nkuipaza roho. Sasa wanasiasa walipotuona sisi kwamba hatuna maana, ni watu tupenda nyimbo, ni watu mama nyimbo, tutaki maendeleo, hatutaki miradi, hatutaki chochote, tawaletea mwimbaji mtakesha mpaka asubuhi, baadaye ukirudi nyumbani ingawa umerudi na bofulo, tena urudi nasikia njaa, nataka le mziki. Sasa yeye aona amefanya jambo zuri, amefanya jambo la maana, amefanya jambo la kheri. Subhanallah. Hii ama marhala fazayyana lahum ash-shaytanu, shetani akawapambia, ukaona yale mabaya wafanyao, ukaona si ufanya mazuri. Stage ya nne al-akhdh, ni kupatilizwa. Sasa hapa sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Hata idha farihu bima utu akhadhnahum baghtata. Mpaka mtu sasa aone kuisha mimi dili ishamaliza kila kitu sawa, nishaji seti vizuri, akhadhnahum baghtatan, tuwapatiliza ghafla, hawezi hata, hawana hata nafasi ya kujiandaa. Sasa usiwe na haraka, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mipango yake mizuri ameipanga kumpangia huyu alokudhulumu. Ndugu zangu, la mwisho, jana tumemkosa Chief Kadhi wetu wa Kenya. Ni masikitiko makubwa, ni huzuni kubwa. Na nilifurahi sana jana kuona Waislamu walivyojitolea. Unajua Waislamu tunatakiwa tuzikane, lakini anapokufa kiongozi wa dini lazima tuoneshe kwamba sisi twathamini dini. Wajua jana ni kwenda kuizika dini. Waweza kufa mtu mwingine Muislamu, lakini ukaambiwa ukasema leo nenda huku, yani mchango wake katika dini ni upi? Huwezi hata kujui. Sasa jana yoyote aliyoweza kwenda ni mmoja aliyokwenda katika kuisindikiza, yani kuonesha publicity ya umuhimu wa dini. Namna gani sisi viongozi wetu wa dini twawathamini na twawaheshimu. Na kuna watu wao hawajui kuzika viongozi wa dini. Ngoja afe kina fulani na faltani, sitaji. Wataka wewe mbele mbele. Ujue wenda kukizika kile alonacho. Kila mmoja ana chake anachotajika. Wewe nitajia, wewe kazi yako ni nini? Nitakwambia wewe ni fulani. Amtumikia Mungu ni mtu wa Mungu, atumikia shetani mtu wa shetani. Kwa hiyo mimi napenda sana kupongeza wale walijitolea kwa wingi kwa ajili, hakuna, hawana lengo lingine kwamba waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha, mimi nimekwenda, yule hana nembo nyingine yoyote ila kwamba ni kiongozi wa Uislamu. Bighadhi nadhar, wafikiana naye katika itikadi, lakini katika dini wafikiana naye tosha. Maana sisi wengine mpaka mtu amuangalie mtu yani uko upande gani? Tukua ule msemo tunaosema khudh minni jumalan wala tutalibni bitafsil. Katika dua alikuwa akiziomba Mtume, khudh minni jumalan, mimi nimekuomba msamaha, wewe tukua kijumla jumla, msamaha kila makosa, sema nene hili sijui na hili, khudh minni jumalan, tukua kwa jumla, wala tutalibni bitafsil, usinitake mimi tafsili hili kadhalika, basi. Mwenyezi Mungu yeye amrahamu, na tuombalo Mwenyezi Mungu atupe badali njema, manake kazi ipo. Uzuri wake huyu bwana alikuwa hatangui watu wala habagui watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe badali njema. Tunaomba sana na naomba kama tulivyozungumza, anayejijua hastahiki. Wajua ukadhi ni kazi ya kuhukumu mambo ya watu, na huwezi kuhukumu mambo ya watu ikiwa hujui kaida zao, hujui miondoko yao, hujui mila zao, hujui dasturi zao. Kuna watu mpaka unene nao kwa nguvu ndo atakukubali. Kuna sasa huko atakuona wewe sop sop. Na kuna watu mpaka unene nao kwa ulaini. Sasa muhimu waangalie, wasiangalie certificate tu. Jamani, hili ni jambo la dini. Dini haiko kwenye certificate. Wapekue kila upande. Natamani judiciary iwaite viongozi wa dini, iwaulize, nyinyi mwataka muchaguliwe miondoko gani? Wasijipangie wao tu. Sisi ni dini, ukadhi ni dini. Ukadhi is institution. Mnahitaji hiyo constitution, sijui katiba. Ha? Constitution, ha? Ukadhi ni dini. Waangalie dini imesema nini, tuwaelezee au waelezewe na walosoma. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.